Hujambo na karibu katika kipindi hiki ambapo tunaangazia vinyume katika Kiswahili. Tutaanza kwa kuangazia maana ya kinyume. Je, kinyume ni nini? Kinyume ni hali ya kupinga kwa mawazo, jambo au maana husika. Hali ya vinyume hujidhihirisha katika kategoria tofauti tofauti katika Kiswahili. Kwa mfano, tuna vinyume vya vivumishi. Kwa mfano, kivumishi baya, kinyume chake ni zuri, fupi, refu, eupe, eusi na kadhalika. Kisha tuna vinyume vya vielezi, kwa mfano, haraka, polepole. Vilevile tuna vinyume vya vitenzi ambavyo huwa ni vya aina mbili. Kwanza, vinyume vya hali ya kutendua kwa vitenzi. Mfano, kitenzi tega, kinyume ni tegua, bandika, bandua, ziba, zibua. Kisha vinyume vya vitenzi ambavyo vinakinzana. Kwa mfano, kitenzi simama, kinyume chake ni keti, tembea, kimbia, toroka, rudi, fukuza, karibisha. Katika Kiswahili vinyume vya nomino haziangaziwi sana kwa sababu nomino nyingi huwa hazina vinyume. Hata hivyo tuna chache haswa nomino ambazo ni nomino za dhania ambazo huwa na vinyume. Kwa mfano njaa, shibe, baraka, laana, joto, baridi na kadhalika. Kwa sababu vivumishi, vielezi, vitenzi kwa wingi ndivyo vinavyoangazia au kuonyesha vinyume bayana, ndizo aina za maneno ambazo hurejelewa sana katika kuangazia vinyume vya maneno katika Kiswahili.